Simu nipigie. Nipigie sahi sahi sahi, nipigie tu sahi. Unajua siku hizi pesa nilikuwa na shilingi 50 hapa. Hello. Yeah, nilisikia ulikuwa unataka kufanya biashara.
Babe,
Biashara gani? Ah, hiyo wachana nayo.
nakupeleka mahali.
Wachana hizo, wachana mambo ya biashara, wachana nayo. Fanya tu ukulima, uende tu kwa shamba.
Babe, sasa huku ndo nilikuwa nakwambia.
Mm.
Huku ndo nilikuwa nakuleta.
Haya.
Ni aje?
Ana mwezi ona niko na simu naongea kwa simu, mnaongea ongea tu.
Tumeona uko na simu, ni mdomo inaongea.
Sijui mtakuwa nataka. Mwezi ona sisi ni wazee siku hizi. Vijana siku hizi mnakuwa na nini?
Tumeona we ni mzee na ndio maana tuko hapa. Unajua wazee ndio unasemanga wazee wako na busara.
Oh.
Ndio maana tuko hapa. By the way, kuna vitu bwana inanisumbua akili na wanasemanga wazee ndio wako na busara.
Ni kweli?
Na ndio maana mimi nikiwa na huyu mrembo wangu, unaona venye ako beautiful and charming. Ndio maana nimekuja kwako nisikosee vitu zingine, my ideas zingine. So kuna vitu tu nataka uniambie, hadi tusibaki tuko gizani, unaona? So nilikuwa nauliza, Unaona kama leo ni Valentine, si ndio? Na unaona amevaa red, eh? Mi tena inafaa nivae red.
Kwanza kitu umesema Valentine.
Nimesema leo ni Valentine.
Nyinyi vijana siku hizi sijui mnakuwa namna gani? Valentine ilitoka wapi?
Valentine yani ni siku ya mapenzi, siku ya wapendanao.
Sisi zamani, sikiza kwanza. Zamani sisi hatukuwa na vitu kama Valentine. Hii Valentine ni mambo yenyu tu nyinyi vijana tu kutafuta tu kutoka kuwa free. Lakini ni sawa, juu mnataka mambo ya Valentine. Hii Valentine mimi sioni kitu ya maana hapo.
Kwa nini?
Sababu zamani sisi tulikuwa tu bila Valentine.
Unajua hiyo ilikuwa zamani. Nyinyi saa hii nyinyi mlipendana hizo masiku. Sisi ndio wakati wetu wa kupendana.
Sasa ile kitu iko nyinyi ona.
Mbona unatolea Valentine na siku ya mapenzi?
Ona sasa.
Kwani wewe hukupendana? Ulipata aje watoto wako?
Tulipendana na Valentine haikuwa.
Alafu na mbona unasema haikuwa?
Sasa ile kitu iko, ona sasa unachukua maua ni pesa ngapi?
Maua.
5,000. 5,000 ni nyama kilo ngapi? Nyama kilo ngapi?
Nyama hata mimi sijui bei yake. Ni kitambo nikula nyama. Nikula tu ya matanga yenye ilikuwa imechinjwa kwa matanga.
Haya. Kwenda kula kwa hoteli. Hiyo ni unga ngapi? Unga ngapi hapo umeenda kuharibu?
Kwa hoteli.
Pizza mnakula pizza moja.
Unga si mimi nakulanga unga 10.
Hiyo ni unga ngapi?
Ya ugali.
Haya. Sasa kitu ya kufanya ni kitu rahisi. Nunua sukuma. Funga vizuri. Letea mrembo. Muoneshe hii. Alafu mnaweza katakata tena mkule.
Oh, nikimletea sukuma atabambika nayo. Ni kama tu maua.
Sasa kama maua.
Oh, sukuma ndio maua. By the way, hakuna hasara juu bado tutaikula.
Alafu hakuna hasara. Mtaikula.
Ah, baby
Maua inakaa pale, pesa imeisha namna hiyo.
Wenyewe na unaona kweli yenyewe wanasemanga wazee wako na busara yenyewe, uko na point bwana.
Yeah. Kitu kingine, mpeleke tu kwa ng'ombe huko chini.
Nimpeleke kwa ng'ombe.
Aone ng'ombe, aone nini?
Akumbuke mahali Yesu alizaliwa. Yenyewe babe, unaona hiyo kitu ya idea nilikwambia mahali nakuleta ni surprise.
Unaona?
Si umeona hiyo surprise? Mimi siwezi kuangusha.
Enyewe wazee wako na busara.
Wako na busara, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi I will, who am I? I will just do the way mzee anasema, si ndio?
Hakuna haja kuharibu.
Kwa hivyo unanibaia katakata babe?
Zote ndakupatia. Si umesema, umesikia amesema aje? Sukuma wiki ndio maua.
Katakata ni nini?
Katakata ni ile, unajua ile maganda ya kuku, unaona?
Ah. Na kuku yenyewe imeenda wapi?
Kuku sijui hiyo si hatujui mahali kuku inaendanga. Hiyo ndio tunawezanga
Sasa hiyo ndio mnaharibu sasa mboga. Mboga mnakula yote imondo. Kwanza mwenye kwa kuku usipokula imondo, hakuna kitu umekula hapo.
Ai.
Sasa katakata ni nini sasa hiyo? Mimi hata siwezi kupatia hiyo. Umesema ni nini?
Maganda ya kuku.
Nitakupatia, utapata wapi kwangu? Utaipata wapi? Kwa utaipata wapi? Mimi najumulisha yote naikula yote. Wewe utaipata wapi?
Oh, wewe ubakishi hata maganda.
Sinaipika yote.
Sai.
Niuzie nani? Nyinyi mnaharibu tu wakati. Nyinyi nendeni tu mkajaribu muone mnajipanga.
Na huyu mrembo unaona ako aje? Ako mzuri mwenye naweza oa ama anajicheza?
Huyu.
Najua wanasemanga ati waliniambia aje ka advice. Natakanga mtoto mfupi mnono round. Ndio maana nikaselect yeye.
Lakini huyu naona ni kama labda sio ni kidogo ni mkubwa kidogo kwako.
Ni mkubwa kwangu.
Anatakana watu kama mimi hivi.
Ai, ai hiyo yenyewe, ai hiyo hata kama ndio busara, hapana. Hiyo ai, unaona aje hiyo babe, si unakubali na hiyo maneno kweli?
Hapo unaharibu.
Hiyo ni busara?
Hiyo ni busara.
Hapana.
Si unaona?
Hakuna, unajua hata wazee wajinga bado walizeeka.
Sio wote ati wezevu wali nini.
Kwa hivyo mimi mimi ni mjinga.
Mimi sijasema wewe ni mjinga, nimesema wazee, kuna wazee wajinga.
Toka hapa kwenda kwa mimi mjinga wewe?
Hakuna, sijasema wewe kama unajua unajiona wewe ni mjinga ni sawa.
Ujinga uko nao ndio utazeeka nayo.
Mimi sina ujinga. Wewe ndio uko na ujinga. Sasa hapa tulipita aje? Hapa tulipita aje?
Babe, siwezi ruka fence.
Ay, umesahau venye ulikuwa unarukanga za miiba kwanza. Hebu pita. Unaona huyo mzee bwana ameniudhi sana bwana.
Hapana, wazee wako na busara.
Sasa kuna busara, so nataka kumwende.
Amekupatia advice, akasema unibaie katakata.
Amenipea advice. Hiyo ni advice unasema. Mi hiyo advice ya katakata haina shida.
Basi twende huko tutafute maua, twende tutafute maua, twende.
Lakini mbona anasema ati wewe unamfaa, unamtaka juu ya unaona kuna pesa, si ndio?
Hapana, amesema twende tununue maua na katakata.
Hiyo haina shida, bora unipatie pesa nitanunua, haina shida. Ala. Lakini huyo mzee ana busara, mshenzi sana.
Haya,
Ni aje bana.
habari gani bwana?
Mzuri sana bro.
Umeangukia ama umeangukiwa?
Hapa ndio bado najaribu kujua jua, natafuta advice.
Eh?
Na bado natafuta advice kwa watu bwana. Nimetoka huko kwa mzee bwana.
Advice ni mnyama gani?
Advice? Advice si mnyama. Advice inasemwanga aje sasa? Huyu tutamwambia aje?
Mawaidha.
Mawaidha,
Oh! Aya.
bado natafuta.
Unatafuta upeleke wapi?
Nipeleke nione kama huyu mrembo yenyewe ameniangukia ama mimi ndo nimemwangukia.
Oho. So unataka nikupatie ama una
Nipatie tu advice bana, juu nimeenda huko kwa mzee mwingine. Huyo mzee chenye ameniambia anataka kunikulia bibi.
Ha?
Anataka kunikulia bibi.
Yaani kukulia namna gani?
Imagine anasema ati huyu msichana anamfaa yeye, si mimi. Ati anakaa mkubwa kwangu. Hiyo ni mawaidha. Najua hata kama watu walisema wazee wako na busara, hiyo si busara. Hiyo ni ujinga tupu.
Sasa ule mtu wenye we umechagua, huyo ndio anakuanga wako.
Yes, unaona sasa nikwambia Mungu naye Mungu halali.
Oh.
Mungu halali. Umeona sana tumekutana na kijana mwenye ako na busara.
Sasa sisi tunafaana.
Wachana sisi vijana sana ndio tuko na tunafaana, umesikia?
Oh,
Nyinyi mnafaana, mko sawa. Jambo la pili, ile kuku ambayo umeingia kwa soko ukajichagulia mwenyewe, whether imezeeka haina nyama iko nayo, hiyo ndio utapika ukule.
Ndio yako. Sikia sasa, sikia mimi nikwambia si katakata.
Si katakata.
Oh, unaona ule anatuambia mambo ya katakata, kazi yake tu ni kukula, unaona?
Oh.
Na ni mzee. Amekula chumvi mingi na bado tu anafikiria Usikie anatuambia niende kununua katakata, takataka ama katakata.
Mlikuwa mkule katakata. Nakuuliza, yaani mali safi kama hii namna hii unaenda kwa bucha kabisa na venye mimi nakuamini hivi uende ununue katakata.
Ndio.
Hiyo ni akili ama ni kupotokwa na akili?
Sasa yeye ameniambia ati hizi mambo ya mapenzi kuanga kitambo, ati katakata ndo mzuri.
Nakuuliza, Ngoja kwanza.
Nisi waste pesa.
Wewe unaishi kitambo ama siku hizi?
Sinaishi saa hizi, siku hizi.
Sasa mbona usifanye mambo ya saa hii? Kwanza saa hii nafaa kuwa umevaa.
Sinakwambia bwana.
Tunaona hata mimi nimevaa red.
Enye, by the way, By the way umevaa red bana.
Unajua color inatusumbua. Wewe hauna na uko na mrembo amevaa Valentine.
Mimi sina, huyu amevaa yellow. Na kuna babes, mbona usahau kuvaa red na leo ni Valentine's?
Si nimevaa red babe.
Sasa nyinyi mnanichanganya.
Sasa wewe fanya hivi. Peleka demu kwa bucha. Enda pimia yeye nyama mzuri ile steak.
Ajinice.
Ajinice nayo uchome. Uchome ingine ukarange vizuri. Wachana na mambo ya wazee.
Wazee kweli wazee wamezeeka.
Wazee wamezeeka, akili yao kwisha.
Enyewe hiyo advice enye mbona tu kukutana kitambo.
Na ukicheza- Ndugu, Mungu amenituma saa hii, unataka ushauri saa hii.
Mungu si angekutuma kitambo bwana.
Na ukicheza mali safi pia uliwa na wazee.
Bwana. Ai. Pia wewe umeanza tena kugeuka. Aya, kumbe ai hao watu wafanafanana tu wote. Hebu tuende bwana. Ai, achana na hao watu. Hebu achana. Ai, mimi siamini hao watu. Hii maisha kweli ni ngumu, si ndio? Twende si Valentine tufanyie kwa nyumba.
Hii maisha wanataka tukule.
Wanataka tu watukulie, wanikulie mwanaume na wanikulie bibi. Haiwezekani.